الله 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 أبو النبي سرى في القلب فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر.
سرى سرى فازدهرا دربي الله.
الله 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 الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله الذين قال فيهم صلى الله عليه وسلم: لا تصبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه، وفي رواية ولا نصفه. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يسبونهم، ألا فلا تصلوا معهم، ألا فلا تصلوا عليهم، ألا فلا تناكحوهم، ألا فلا تنكحوا إليهم، عليهم حلت لعنة الله، يعني على من سب الصحابة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Mtazamaji wa Africa TV, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya afya na neema ya umri na neema ya kupata muda wa kuyafanya mambo yale ambayo unayotakiwa kuyafanya, na neema ya amani ya pale unapokuwa unaishi. Leo tena mimi na wewe tunakutana tena katika darsa letu la Araheeq Al-Makhtum, kitabu ambacho amekusanya maelezo yake maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, historia kabla ya kuzaliwa Mtume yaliyotokea, na baada ya kuzaliwa Mtume yaliyotokea, na baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika utoto wake, ujana wake, na tangu Mtume sallallahu alayhi wasallam mabadiliko yake katika mji wa Makka, katika ukuzi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza kupewa utume na yaliyotokea kwake na kwa wale waliomwamini kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameiaga dunia. Ni kitabu cha mwanachuoni mkubwa anaitwa Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri Al-Hindi. Hiki kitabu ni kitabu ambacho kinaeleza hayo maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi alichowezeshwa. Na kitabu hiki alipata zawadi katika moja ya mashindano yaliyokuwa yameandaliwa katika kuyaeleza maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amechukua zawadi ya kwanza. Tuliishia katika kipindi cha 98 au katika sehemu ya 98 tulikuwa tukiangalia namna masahaba walivyoadhibiwa, al-ittihadat, namna walivyoadhibiwa, namna walivyoteswa, namna walivyonyanyaswa, namna walivyokuwa wananyanyapawa, walipata tabu, walipoteza viungo vyao, walidhulumiwa, wengine waliteswa, wengine wakauawa. Wakina mama Sumaya radhiyallahu anha, awwalu shahidatun fil Islam, mwanamke wa kwanza shahidi katika Uislamu, na si mwanamume ambaye damu yake ilimwagika kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Alikufa mama Sumaya kwa sababu ya la ilaha illa Allah, Hawa waliadhibiwa kwa sababu ya la ilaha illa Allah, hawajaadhibiwa kwa sababu ya chama chao cha siasa, hawajaadhibiwa kwa sababu ya chama ya mpira wao, hawajaadhibiwa kwa sababu ya mashindano yao, waliadhibiwa kwa sababu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ipate kuenea katika dunia. Wakapoteza maisha yao, wakapoteza damu zao. Kwa kweli waliadhibiwa sana. Katika sehemu ya 93, 94, 95 mpaka kufika 98 tulikuwa tukiwaeleza hawa namna walivyokuwa wameadhibiwa. Katika moja ya wanawake ambao ukichanganya wanamume na wanawake walioadhibiwa kwa sababu ya Allah ni huyu mama Zinirah Rumia. Zinirah Rumia. Ukirejea katika Usdul Ghaba ya Ibn al-Athir, na ukirejea katika Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba ya Ibn Hajar, na ukirejea katika Al-Isti'ab fi Ma'rifati al-Ashab ya Abu Umar an-Namri, wote tunasema rahimahumullah, ni kwamba unamkuta huyu Zinirah, wanasema Zinirah Rumia, yani Zinirah mzungu. Zinirah mzungu. Huyu mama ametoka wapi? Huyu mama ametoka Sham katika utawala wa Herakl. Alikuwa anauzwa sokoni na wazungu, kwa sababu watu wa kwanza kuasisi biashara ya utumwa katika nchi walizokuwa wakitawala wazungu ni Sham, ni wakati wa utawala wa Herakl. Huyu mama Zinirah pamoja na mwanamke mwingine Nahdia na mwanaye wakawa wamenunuliwa kama watumwa, wakaletwa na hapa Maka na wakina Amr ibn Luhai ambao wao walikuwa wakifanya biashara kati ya Maka na Madina. Bado kabisa Qur'ani haijashuka, bado kabisa ujumbe wa la ilaha illa Allah haupo duniani. Tayari Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa ameteremshiwa Qur'an, kazi hii akaanza kuipiga vita. Sasa Zinirah qad aslamat, huyu mama alikuja akaslim baada ya kusikia ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faamiyat fillah au faudhibat fillah, akaadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa usibat fi basariha hatta amiyat, aliadhibiwa katika macho yake mpaka akawa mlemavu wa macho, akawa haoni kabisa. Faqila laha, akaambiwa wakati amepoteza nuru ya macho, kwa sababu mama alikuwa anaona, wakamwambia asabatki Lata wal Uzza, sababu ya wewe kuwa kipofu ni kwamba mzimu wa Lata, yani wao walikuwa wanaamini kwamba Lata na Uzza ni waungu wao, lakini Mungu aliyekuwa mkubwa, mzimu wao mkubwa alikuwa ni Hubal, ambaye alikuwa wamemweka pale. Kwa sababu ndugu zangu mtazamaji wa Africa TV, hii staili ya mizimu bado ipo mpaka leo. Watu wanaamini kwamba mizimu ambayo ni masanamu, sababu ilikuwa ni miungu yao ya masanamu ambao wameichonga. Wengine walikuwa wanatengeneza kutokana na udongo, kutokana na mbao, wengine walikuwa wanatengeneza tende hizi zinapondwa pondwa, basi anatengenezwa pale, anamtazama yule. Sasa hebu fikiria, Mungu mwenyewe anayemwabudu tende, anamtazama, mwisho anaingiwa na njaa, mwisho anaanza kula zile tende, anamtafuna Mungu, na huyo Mungu mwenyewe hawezi kujitetea. Kwa hiyo walikuwa wanaabudu vitu ambavyo haviwezi kudhuru wala havina manufaa. Nilijaribu kuingia katika moja ya sehemu ya maduka yanayouza hizi nguo za kina baba na kina mama. Nikapita, kuna duka moja la mwanamke mmoja wa Kiislamu ambaye namfahamu, alikuwa akihudhuria baadhi ya darasa ambazo nilizokuwa nikifundisha za kina mama. Siku moja nimeingia dukani kwake, nikamwambia, hebu samahani nikuulize dadangu, haya masanamu nayaona, kwa sababu yeye pale mezani kwake kuna wengine makatuni yale yanakuwa marefu, mengine yanakuwa mafupi, lakini kuna makatuni siku hizi, yani makatuni siku hizi yanakuwa na kichwa tu, yanawekwa mezani pale, na kama ni katuni la kike unakuta limevishwa mtandio wa kike. Nikamuuliza, hivi samahani nisaidie, kwa nini mnaweka haya makatuni? Nikamwambia sio wewe tu, wafanyabiashara wengi naona. Akaambia, akasema kwa kweli Sheikh Rusaganya, haya makatuni yani yanapamba biashara na yanashawishi na yanavutia dukani. Nikaambia kama yanapamba biashara na nyinyi mnaamini kwamba yanapamba biashara, na kama mnaamini kwamba yanavutia wateja na mnaamini kabisa kwamba yanavutia wateja, hii ni shirki, huu ni upagani, na kuomba tafadhali, hebu yaondoe. Pale pale nilikwenda kusali maghrib, nimerudi sikuyakuta tena, kayaondoa. Na mpaka sasa nafanya vipindi nazungumza, ni kwamba hakuna pale dukani kwake, ameondoa kabisa mle ndani, ana duka lake linaendelea na wateja wanaingia kama kawaida.
Sasa hili ni tatizo kubwa Waislamu wenzangu. Sasa ni kwamba hawa walikuwa wakiabudu hii wakina Lata na Uzza, ambayo ilikuwa ni mizimu, ambayo ndiyo watu, kwa sababu tunakubaliana kabisa, kumbe watu wa kwanza kuasisi mizimu ya kuchonga, masanamu ya kuchonga na kuifanya kwamba ina baraka, inashawishi, ni wazungu. Wazungu ni washirikina sana, lakini nani Muislamu unaweza kumueleza akakuelewa hilo? Sawa sawa, mtu ameelewa, hakuelewa, wama alaina illa albalagh. Wajibu wetu sisi ni kufikisha kwamba huu ni ushirikina, ni jambo ambalo Muislamu hatakiwi kulifanya. Muislamu, midhali umefanya biashara na biashara yako ni nzuri, unakuwa mkweli katika biashara yako. Kama kuna dosari unazieleza, anaingia mteja, unaambia bwana, hii unataka kununua ina kadha kadha kadha, hii ni nzuri, hii ni hivi. Ameridhia kununua ile ambayo yeye kaipenda, sawa. Hakuipenda ile kanunua. Lakini kwa unapokuwa mkweli katika biashara zako, ukasema ukweli, ukaeleza namna ilivyo, na lugha yako ikawa ni nzuri, na unamuomba Mwenyezi Mungu, ikifika muda wa sala nenda kasali, umemaliza sala unarudi katika biashara zako, Allah atakupa baraka katika biashara zako. Sasa huu ni ushirikina ambao hivi sasa umeingia katika dunia na katika biashara za Waislamu. Sasa huyu Mama Zinirah radhiyallahu anha, faqila laha, akaambiwa asabatka Lata wal Uzza, umedhuriwa na mungu wao huyu walikuwa wanamuita mzimu wao Lata na Uzza. Mama Zinirah akasema la wallahi ma asabatni, na apa kwa jina la Allah, Lata na Uzza hawana uwezo wa kunidhuru. Wa hadha min Allah, hii iliyonitokea ulemavu huu wa macho ambao umenitokea ambao usikuwa nao unatoka kwa Allah. Wa inshaa kashafahu. Msikilize Zinirah, imani imejaa sasa. Akasema wa inshaa, ikiwa Allah atapenda na akaona kwamba kwa kadari yake kwamba kuniondolea upofu huu itakuwa ni kheri kwangu duniani na akhera, kashafahu, atauondoa. Fa asbahat min alghadi waqad radda Allahu basaraha, kesho yake wakamkuta Mama Zinirah radhiyallahu anha tayari Allah amemrejeshea uoni wake, anaona vizuri. Faqalat Quraish, Maqureishi wakaanza kusema hadha ba'du sihri Muhammad, hii ni sehemu ya baadhi ya uchawi wa Muhammad. Sasa haya ni mambo ambayo yalitokea kwa wenzetu wakati ule. Katika watu ambao walioadhibiwa kwa ajili ya Allah ni Ummu Ubais. Huyu Ummu Ubais radhiyallahu anha, jariyatu la Bani Zuhra, huyu alikuwa ni mwanamke ambaye anaishi na hawa Bani Zuhra. Fakana yuadhibuha almushrikun wa bikhasat maulaha al-Asad ibn Abd Yaghuth, yani washirikina walikuwa wakimwadhibu sana huyu mwanamke, hasa huyu ambaye ndiye aliyekuwa chini yake Al-Aswad ibn Yaghuth. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Allah